Mtazamaji, nakuuliza swali, je, wafahamu neno? Sasa leo nipate kuuliza, kama wafu hawaendi mbinguni, je, na mwizi aliyekuwa msalabani mambo yake vipi? Kumbuka katika Luka 23 mstari wa 43, Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hivi utakuwa nami peponi. Sasa mtu anaweza uliza, huyo mwivi aliambiwa leo atakuwa peponi. Sasa swali pengine tujiulize, je, mwivi huyu alienda peponi siku hiyo? Je, Yesu pia alienda peponi siku hiyo? Wacha tumfuate Yesu. Je, Yesu alikuwa mbinguni siku hiyo? Kitabu cha Yohana 20 mstari wa 17. Ukianza mstari wa 11, Maria alikuwa ameenda kumtafuta Yesu kwenye kaburi akamkosa. Alafu akatembea kwenye bustani akijiuliza Yesu ameenda wapi. Mara Yesu akamfumania, akakuja akamuuliza Maria. Alipogeuka hakujua ni Yesu. Yesu akamuita mara ya pili, Maria. Ndiye alipomjua akataka kumkumbatia. Mstari wa 17 Yesu akasema, usinishike, maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Sasa kumbe siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, Yesu alikuwa amefufuka, lakini anasema hajapaa kwa Baba. Sasa swali tunajiuliza, kama Yesu hakuwa amepaa kwa Baba, inamaanisha mwivi alienda mbinguni peke yake. Nani alimkaribisha? Alisneak. Sasa ndipo tupate kuelewa, Yesu hakuenda mbinguni baada ya siku ya tatu, alienda siku ya tatu baada ya kufufuka. Sasa mwivi basi alipomwambia amin amin nakwambia leo hivi utakuwa nami peponi, maana yake nini? Sikiza hapa mpendwa, kuna kitu kinaitwa misplaced comma. Unajua hivi viashiria ukiweka mahali pasipo, maana ya kitu kinabadilika. Ndio maana maana ya sentensi hiyo inabadilika kama imewekwa koma kiashiria mahali pabaya. Ndio maana Yesu aliposema hivyo, hebu tuende mstari wa 42 wa Luka 23:42. Huyo mwivi alimwambia Yesu akasema hivi, akasema, E Yesu, unikumbuke utakapoingia ufalme wako. Sasa kumbe huyu jamaa hakusema unikumbuke leo. Alisema utakapo. Utakapo ni future tense. Sasa kumbe mwizi yeye pia alijua si siku hiyo. Yesu alipomjibu, basi jibu la Yesu pia lazima likuwe future tense. Shida ni koma ikawekwa before ama kabla ya neno leo. Sasa hebu tuiseme tukiweka koma hapa na hapa tuone maana yake. Sikia. Amin amin nakwambia leo hivi utakuwa nami peponi. Alafu nibadilishe niweke koma baada ya neno leo. Amin amin nakwambia leo utakuwa nami peponi. Je, mtazamaji, yanafanana? Hayafanani. Kwa nini? Ya kwanza inamaanisha leo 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 tutakuwa nami peponi. Ya pili inamaanisha ahadi naitoa leo, lakini itatimia baadaye. Kwa mfano, kama niko na deni lako nikwambie leo, amin nakwambia leo nitakulipa deni lako, ina maana nitakulipa leo. Lakini nikisema amin nakwambia leo nitakulipa deni lako, mambo haya ni tofauti. Inamaanisha ahadi naitoa leo, lakini malipo yatakuja baadaye. Ndio maana tumesema kwamba kumbe mwivi hakuenda mbinguni kwa sababu Yesu alisema utakuwa nami peponi, kumaanisha Yesu alimaanisha siku itakuja ambayo Yesu atakuja kumchukua mwivi. Ndio maana Yohana 14 mstari wa kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama isingalikuwa hivyo, ningaliwaambia ninaenda kuwatayarishia mahali. Nami nikisha watayarishia makao, nitakuja kwenu tena na nitawachukua, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Sasa kumbe hata waliokufa watakuja kuchukuliwa na Kristo, nao watafufuliwa na sauti yake. Mungu akubariki.